Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa hiyo Diamond kumpromote ZUCHU sio kosa.
Okay, zilikuwa ni bima nyingi kwa kifupi.
Katoa bima nyingi mno. Bima ni shilingi ngapi? Kuna msanii mwingine ashafanya issue kama hiyo? Je, kuna msanii mwingine ashafanya issue kama hiyo? Mbona amepromote watu wengi tu, akina Harmonize. Tusishangae tu mabaya. Umeelewa? Na mabaya yake ni kuzaa na watu sio shida. Umeelewa? Ndivyo alivyo. Umeelewa? Usimbadilishe. Halifanyi hilo likaondoa mema 99. Diamond naye Mungu akawa amemwandaa kwamba kuna binti anakuja, hajulikani, haeleweki, lakini kwa mikono yako Melavuli atakuwa ni baraka pia kwa wengine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Anampromote, anaonekana anaenda huyo binti kwenye mziki anafanya vizuri. Kwa upande wa baadhi ya watu wanaona kama Diamond_Platnumz kumsapoti mdada ni kosa kubwa, kwa sababu ameshamzoea kuwa na tabia ambazo inaonekana kama anaweza akatoka na yule binti kimapenzi. Wewe binafsi unapoona mtu anamsapoti binti especially kwenye kazi ambayo anakuwa anaifanya yeye kwa ajili ya kutaka labda atoke ama vitu vingine, na ukakutana na kauli ya kwamba bwana mchungaji Mashimo anamsaidia mtu fulani ama Diamond_Platnumz anamsaidia ZUCHU akiwa na malengo yake binafsi, hiyo kauli kwako huwa unaipa kipaumbele chochote?
Hiyo kauli nimekutana nao kwenye kituo fulani cha polisi wakati naenda kudhamini baadhi ya mabinti fulani, ambayo blaza zangu alinipigia simu kwamba mchumba wake amekamatwa huko ndani na yuko Serengeti, mimi niko Dar es Salaam, kabidi niende kwenda kumdhamini. Sasa swali likaja, inakuwaje wadhamini wanawake tu? Nikamwambia wakati nadhamini wanaume waga haupo. Umeelewa vizuri? Unajua Diamond kumpromote ZUCHU hajafanya ZUCHU.
ZUCHU.
Mimi ni Msukuma ZUCHU.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Diamond kumpromote ZUCHU sio kosa. Mbona amepromote watu wengi tu, akina Harmonize. Yaani sisi wachungaji, mimi nikikuhubiria injili ukaokoka, ukawa ni kanisa langu, mimi ni baba yako wa kiroho. Hata uende wapi, hiyo haifutiki. Umeelewa? Hata Diamond chochote Mungu akasaidia watu wengi tu. Kwa nini wahoji? Kwa nini alimsaidia nani? Kwa nini mbona Diamond akumsaidia? Kwa nini asihoji sababu ya kumsaidia nani Lava?
Lava lava.
Lava siko pale.
Mbosso.
Yuko Mbosso pale, alafu yuko pale, yuko Livan, Ivan Leivan yuko pale, alafu na mwingine kashatoka pale anaitwa nani huyu Harmonize. Kwa nini hamjajenga hoja hizo kwamba Diamond kuwasaidia wanaume ana ajenda ya siri? Leo mwanamke akipata nafasi pale ya kusapotiwa, mnaanza maswali, alafu ni wapumbavu. Msihoji ni sababu gani? Unajua kingine, kuna watu, unajua ZUCHU ni mtoto wa nani?
Mtoto wa Khadija.
Khadija Kopa. Kwanza leo yule mama ni mpiganaji, ni mpambanaji. Unajua ukizaa mtoto atafata tabia za mama au za baba. Yule mama ni mwanamuziki na mtoto wake alimfundisha muziki miaka mingi. Kwa mtoto wake wakati ameambatana mama yake hakuweza kwa juu. Umeelewa? Sasa labda Mungu akawasaidia wakapata hekima na maarifa, yakaona ufunuo huu, ngoja nitunge kwa Diamond hapa. Diamond naye Mungu akawa amemwandaa kwamba kuna binti anakuja, hajulikani, haeleweki, lakini kwa mikono yako Melavuli atakuwa ni baraka pia kwa wengine. Melavuli, na mara nyingi namuona ule mtoto ule ZUCHU, Melavuli namuona kabisa mara nyingi ana vitoto vitoto, Melavuli yuko navyo.
Ni baraka kubwa sana. Mara tuna mabinti wengine. Kwa hiyo kuna watu wamesaidiwa na Diamond, wao mpaka leo hawajakusaidia watu. Una habari hiyo? Kwa mimi jambo la msingi, Diamond ni lulu kwenye taifa hili kwa baadhi ya vijana. Kwa sababu umeniambia, umeniuliza kwa habari ya Diamond. Kwa hiyo kwa habari ya Diamond. Umeelewa? Lakini kuna wengine pia kama Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa sababu umeniuliza kwa ajili ya Diamond na kujibu kwa ajili ya Diamond.
Zilikuwa ni bima nyingi kwa kifupi.
Katoa bima nyingi mno. Bima ni shilingi ngapi? Kuna msanii mwingine alishafanya issue kama hiyo? Je, kuna msanii mwingine alishafanya issue kama hiyo? Mtaa mzima unatoa bima. Nani? Diamond amejenga msikiti mingapi? Diamond hata kama ana makosa, lakini kuna neema iko ndani yake mle inayomkumbatia. Umeelewa? Hata kama muda mwingine Diamond anakosea, lakini kuna neema fulani ndani yake. Umeelewa? Inayomfanya aendelee. Kwa Diamond ana maadui
Hawezi kukosa.
tena nao wa kutosha kabisa, tena sio nje ya nchi, ndani ya nchi. Wengine wanatamani Diamond afe kesho, kwani wapo watu kama hao? Si wapo? Kwa nini anaendelea? Kwa sababu vile vile ana ule utu. Utu anao. Tusishangae tu mabaya. Umeelewa? Na mabaya yake ni kuzaa na watu, sio shida. Umeelewa? Ndivyo alivyo. Umeelewa? Usimbadilishe. Halifanyi hilo likaondoa mema 99. Shangae tu mabaya. Umeelewa? Na mabaya yake ni kuzaa na watu, sio shida. Umeelewa? Ndivyo alivyo. Umeelewa? Usimbadilishe. Halifanyi hilo likaondoa mema 99. Kafanya mambo mengi mema, kajenga msikiti. Umeelewa vizuri? Sasa mnataka afanye nini? Unataka mpaka aje amchukue mama yako kwamba wewe mama na wewe njoo hapa. Nakupa kiwanja hiki. Amkute babako, wewe baba njoo hapa. Ndio njoo amekufanyia mema wewe. Msimnyoshee mkono. Muda mwingine mtajirani wenyewe. Mimi nimemaliza, una lingine?
Bwana Mwana HAS-BILLION, asante sana kwa kuwa sehemu ya HAS-BILLION, lakini pia PTV kwa kutupa airtime ya kuweza kuongea na kiongozi wetu. Kwa sasa hivi naomba nihitimishe hapa, tukutane tena kwa ajili ya exclusive nyingine. Nimeshindwa na mambo mengi, ila hao nao inabidi wafanye interview.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.